Shirika la viwanda vidogo vidogo nchini SIDO limesema liko tayari kuwasaidia wajasiriamali wadogo ili kuimarisha shughuli zao na kufanya waweze kutoa mchango unaohitajika katika maendeleo ya taifa kiuchumi. Tupate taarifa kamili.
Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Profesa Sylvester Mpanduji ametoa ahadi hiyo jijini Dar es Salaam wakati alipowatembelea wajasiriamali hao kwa lengo la kufahamu shughuli zao za changamoto zinazowakabili. Serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli imeweka msukumo mkubwa katika kukuza viwanda hapa nchini, ambapo SIDO ina nafasi ya kipekee katika kufanikisha azma hiyo.
Tunaenda kwenye Tanzania ya viwanda, na viwanda tunavyozungumzia ndio hivi. Kwa hiyo nyinyi mmethubutu kutuingiza kwenye hiyo Tanzania ya viwanda. Nawapongeza sana kwa hapo. Lakini vile vile naomba niseme tu kwamba sisi kama SIDO tuko kwa ajili yenu, tuko pale kwa ajili ya kusaidiana ninyi kuhakikisha hivi viwanda vidogo vinavyoanza vinakuwa.
Kwa upande wao, baadhi ya wajasiriamali wamezungumzia changamoto mbalimbali zinazokwamisha shughuli zao.
Kuna changamoto zingine za malighafi kama sukari, hamira, unakuta zinapanda bei. Kwa hiyo cost of production kwa kweli inakuwa iko a bit, inakuwa iko juu. Changamoto zingine zipo kama kwa mfano kuna kitu cha au regulatories wetu hawa au TFDA, TBS, watu wa afya. Hiyo pia naona kama inakuwa ni changamoto kidogo kwa sababu hatuendi nyumba moja. Watakuja hawa, watakuja hawa, watakuja hawa. Lakini kama tungekuwa tunaenda tunakuwa na one umbrella, yani inatukava kwenye vitu vyote, inakuwa afadhali.
Hizi tunatengeneza hizi zani matumizi ya ndani na wale majirani majirani ambao wanahitaji, lakini wengi wa nje wanahitaji, lakini tunasema ngoja mpaka tukamilishe ili kadiri ya sheria zinavyosimama, ili tukifanya tufanye kwa uhuru na kwa kujiamini bila kuvunja taratibu la sheria. Kwa hivi uwepo wenu hapa kwetu sisi yani ukombozi.
Unajua msoko wetu ulikuwa tofauti na masoko mengine. Sisi huwa hata saa 3 usiku, saa 5 tupigia simu sisi tunaenda. Maana tunaweza tukaacha pale nje kuna walinzi, asubuhi unaingiza mzigo wako ndani. Tofauti na bidhaa nyingine ambazo za kuibiwa.
Kisa Mwepiana, Channel 10, Dar es Salaam.